Babalevo ameandika kwenye peji yake ya Instagram kwamba wale ambao wanaomba afukuzwe na Diamond basi anamwomba Mungu aweze kufanikisha hilo ili nafsi zao ziweze kufurahi. So ameandika kwamba Mungu, kama lengo lao ni mzee Lukuga anitimue, basi wafanikishe hilo ili wapate japo furaha kwenye nafsi zao. Hawana upendo, ukweli hawautaki wala hawaheshimu ukweli. Mimi ni mkweli, ni mtiifu na nitaendelea kuwa hivyo. So yo Babalevo bwana, kuna vitu anaandika ambako anajiuliza like this guy anawaza nini? Yaani utafikiri sio yeye ambaye alianzisha hayo yote, kwa sababu hizi drama zote zimetoka kwake. And then leo hii anasema kuna watu wanataka timuliwe, like how? Unajiuliza ni vipi? Yani unaweza ukawaza vitu kama hivyo. Nafikiri amegundua makosa aliyofanya, ila anatafuta wanasema ile njia ya kuplay victim, kujifanya wewe ndio mtendewa, kwa sababu ametibua urafiki ambao ulikuwepo kati ya Diamond Platnumz na Mbosso, hata kama walikuwa na mambo yao, bila Babalevo kuyaleta mambo huko mtandaoni, kuanzisha hizi drama za sijui melody na vitu gani, pengine yasingetokea yaliyotokea leo kati ya Diamond na Mbosso. Inasikitisha kuona Diamond na Mbosso wamefikishana hapa, ukielewa historia namna ambavyo Diamond amemsaidia Mbosso kipindi ambacho Mbosso alikataliwa na watu wote kwamba hana kipaji. Kumbuka kipindi kile kwenye ile documentary yake anasema alitaka kuacha mziki arudi kwao tu, maisha mengine yaendelee, lakini Diamond akaweza kumnyanyua akamfikisha hapa alipomfikisha. Wamekuwa na huo urafiki, ukaribu kama mtu na kaka, na umeona namna ambavyo Mbosso anamzungumzia na kuonyesha heshima kubwa sana kwa Diamond Platnumz. So Babalevo, imagine mtu ambaye ameingia miaka hivi karibuni kwenye maisha ya Diamond kaja kuvuruga kila kitu. Imagine ndani ya wiki moja kahakikisha kwamba Diamond na Mbosso wamekuwa maadui. And of course amefanikiwa kwa upande wake kwa sababu hiki ndicho ambacho alikuwa anakitaka. Babalevo sio mtoto mdogo, yupo kwenye muziki kwa muda mrefu, anaelewa impact alichokuwa anakisema, akifahamu mahusiano yaliyopo kati ya Diamond na Mbosso. So yeah, mambo yako hivyo. Sasa hivi anasema kwamba kuna watu wanataka afukuzwe kwa Lukuga. I don't know sijui kina nani, kwa sababu it doesn't make any sense. Yaani wewe uanzishe drama leo tena useme mambo kama haya hapa. Niambie una mtazamo gani?